Hiki ndio kitu ambacho mnapenda wana Simba, sio?
Nimefurahi, ni kitu ambacho tunapenda wana Simba. Kumpiga Singida ambayo aliagizwa, alitumwa hajafanya kazi yake, kazi yake ameshindwa kuifanya. Tufanye kazi yetu sisi wana Simba.
Ndio.
Yeah.
Lakini ni mchezo wa aina gani, namna ambavyo umeangalia kikosi, performance yake kwa upande wenu Simba Sports ambapo umeonyesha leo hapa dakika 90?
Kikosi kwa upande wetu kipindi cha kwanza kilikuwa kizuri. Yaani mpira kwa upande wetu kipindi cha kwanza ulikuwa mzuri. Lakini kipindi cha pili kidogo tulishika kiwango kutokana na namba za wachezaji, umri wake kule mbele kidogo umeenda. Kwa hiyo kwenye kukimbia ni kama vile wavivu. Kwa hiyo ilifika hatua Singida akachukua mchezo wakamtuzidi mwishoni. Lakini nashukuru tumeshinda goli 3-1, ushindi wa uhakika.
Kwa hakika.
Yeah.
Ikiwa leo tayari mmeshajua mpinzani ni yupi katika michuano ya ligi ya mabingwa.
Yaani kwa furaha leo nayo leo nimwagiza mbu wa Buza. Nimeambiwa leo nitakuwa kwa ajili yao. Yaani mbu wa Buza nimwambia leo nitakuja Buza kwa Lulenge.
Hiyo furaha imetokea wapi?
Sitolala na shuka.
Furaha imetokea wapi?
Furaha kwa sababu Yanga kupangiwa na Mamelodi. Nimefurahi sana. Walikuwa wanaongea sana jana hapa. Mungu kawajibu. Sasa Mamelodi kutana na Yanga. Sasa furaha yangu ya leo nimeagiza, nimemwomba mke wangu leo nitalala nje kwa ajili kuwapa sadaka mbu. Sitalala neti. Nitalala sina chochote zaidi ya chupi.
Yaani leo unajitolea damu yako kwa ajili ya mbu kutoka
Yaani leo damu yangu inatolewa kwa ajili ya mbu. Nitalala bukta tu kwa sababu ya heshima ya serikali, silale uchi. Lakini tamani mwili wote niweke uchi kwa sababu ya mbu tu. Niwape riziki yani. Kwa furaha nilikuwa nayo.
Lakini Young Africa walisema hivi kwamba wao yoyote atakayekuja mbele yao wanamudu.
Ile ilikuwa ni kujifurahisha, yani kujifurahisha tu, akili alijua kwa mama yetu sio wazuri. Akili yao walitaka wapewe ice cream Mosa. Lakini Mungu kawajibu maombi yao. Yaani lopopo zao kawajibu. Kama nyinyi mnataka Mamelodi huyu hapo chuma kile pale kile. Yaani leo unafaa kupitiliza kiasi.
Na kwa kasi hii ambayo umeonyesha leo tu kwa takwimu za mchezo huu wa leo, unahisi Al Ahly akirudi tena hapa unaweza kumenyana naye?
Viongozi timu yetu wanaiona. Kipindi cha pili dakika kuanzia za 70 kwenda mbele wanachoka. Na timu ikichoka mbele lazima izidiwe. Kwa hiyo waangalie makocha wetu, waangalie timu yetu, wasiangalie majina. Kipindi cha pili tunazidiwa wapi? Tunazidiwa kwa sababu kule mbele wachezaji wakimbii, wanachoka kiukweli, kwa sababu umri wao umekwenda, japo kwenda wachezaji wetu
Mbele wapi? Yaani mbele wapi na mchezaji gani? Hebu tuweke wazi.
kule mbele kwanza namba 9, namba 10, washambuliaji yani hawana hamsha muda wote.
Washambuliaji mbona usajili mpya ule sasa unazungumzia kina Paumar Jobo, kina Fred Michael.
Kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa wanachoka kipindi cha pili, dakika za mwisho mwisho kuanzia 70 kwenda mbele. Kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa wanachoka. Hasa makocha ndio waangalie. Kwa nini wanachoka kipindi cha pili dakika fulani? Kwa hiyo anatakiwa wachukue watu ambao wenye pumzi za kutosha, waweke pa tusaidie mbele kwa sukuma mashambulizi ili wasije huku kwetu. Yeah.
Wanasema wana bato hii hapa Pacome Zouzoua ambaye siku hizi amekuwa kama anapigwa kama Ronaldo. Anacheza popote lazima na yeye aweke. Mamelodi Sundowns akija hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa basi asitegemee kutoka hivi hivi. Wanapajua kule Marumo walienda akafunga kule vipi Mamelodi Sundowns washinde.
Mimi Pacome mchezaji wangu ambaye ninampenda, hilo sifichi. Lakini kule Mamelodi kuna zaidi ya Pacome kama 30. Kule Mamelodi kule kuna zaidi ya Pacome kama 30. Umeelewa? Kwa hiyo ndugu yangu namuomba tu asijisumbue, awache wenyewe wapite.
Bao lingine hili anasema muda utaongea. Tunamwona Fred Michael anazidi kuelezea kwamba muda unazidi kuongea. Mmemwonaje wakati huo umetoka kuzungumza kwamba safu ya ushambuliaji bado iko butu kwa upande wa Simba Sports?
Kwa sababu anakaa na makocha wazuri na imani atakuwa mzuri. Kwa sababu yupo na makocha wazuri, makocha ambao wanajua mpira, na imani mimi kama atakuwa vizuri. Kwa hiyo hana shaka lolote lile.
Mnaenda naye kimataifa dhidi ya Al Ahly, mna mategemeo naye?
Mategemeo yapo kwa sababu ni mchezaji wa Simba. Mategemeo yapo kwa sababu ni mchezaji wa Simba.
Kwa sababu lakini kama yeye Fred Michael.
Mchezaji wa Simba. Inabidi aanze Jobe kidogo na mshamsha fulani. Yeah.
Shukrani sana.
Pamoja.